A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wapenzi watazamaji wetu wa channel ya Istiqama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Karibuni katika kipindi chetu hichi ambacho tutazungumzia kuhusu kutilia umuhimu suala zima la kushikamana na kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu, na hasa zaidi katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie ibada zetu, atutakabalie funga na qiyamul layl na ibada nyingine zote, na pia Allah subhanahu wa ta'ala awajalie faraja ndugu zetu ambao wanapitia hali ngumu katika Palestina, na Allah subhanahu wa ta'ala awajalie tawfiq na awajalie ni washindi juu ya jambo hili. Mpenzi mtazamaji, tupo katika kipindi hichi tutazungumza suala hili la Qur'ani, na Qur'ani ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni muujiza wa pekee ambao Allah subhanahu wa ta'ala kamteremshia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiteremsha muujizat mbalimbali, akiteremsha muujizat mbalimbali kwa mitume ambao walopita, lakini walikuwa wakipewa muujiza na kitabu. Kitabu mbali na muujiza ni kitu kingine, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamhusisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kajalia kitabu ambacho ni sheria yetu, ndio muujiza huo huo, na ni muujiza ambao wenye kudumu, ambao muujiza huo ni wenye kubakia milele.
Naam.
Hichi ndicho kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala hakufungamanisha kitu chochote kile na Qur'ani isipokuwa kitu kile kikawa kitukufu. Hakuna kitu ambacho kimefungamana na Qur'ani isipokuwa kikapanda daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuchukulie mfano Sayyiduna Jibril alayhi salam, yeye ndiye ambaye alioishusha Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo sababu iliyomfanya akawa malaika bora.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Qur'ani hii imeshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa ndiyo mtume bora kuliko mitume wengine.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Qur'ani hii imeshuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukawa ndio mwezi bora kuliko miezi yote katika mwaka. Qur'ani hii ikashuka katika usiku wa Lailatul Qadr, ukawa ndio usiku bora kuliko siku zote katika mwaka. Pia Qur'ani hii imeshuka katika umma huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukawa umma huu ndio umma bora, kuntum khaira umma, sisi tukawa ndio umma bora kwa Qur'ani hii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, shikamana na Qur'ani ili na wewe upate kuwa miongoni mwa waja bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ina siri kubwa. Qur'ani ndani yake kuna mafanikio, kuna shifaa, kuna ponyo, kuna kila kheri. Naam, Ustadh Majid, tuje upande wako, unawaambiaje watazamaji na unatupa nasaha gani kuhusu umuhimu na fadhila ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kazielezea na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu umuhimu wa jambo hili?
Naam. Naam. Tukija katika Qur'an tunakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ibrahim aya ya mwanzo kabisa anazungumzia kwamba hichi kitabu Allah Subhanahu wa Ta'ala kakiteremsha kwa watu kiwe ni uongofu, kiwatoe watu katika giza kiwapeleke katika mwanga, yani kiwapeleke katika njia ambayo watapata hidaya, itakuwa ni saada kwa fi dunia wal akhirah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra kitabun unzila ilayka litukhrijan nasa minadh-dhulumati ila an-nur biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Hakika hichi kitabu tumekiteremsha kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili uwatoe watu katika giza uwapeleke katika mwanga, katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya yule mwenye nguvu na mwenye kusifiwa. Kwa hiyo katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan kitabu hichi ndio ambacho kiliteremshwa kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea akasema, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ndani yake uliteremshwa Qur'an. Hii Qur'ani ni uongofu kwa watu. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelezea umuhimu wa kuisoma Qur'an, akasema man qaraa harfan min kitabillah, yule ambaye atasoma herufi moja katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, falahu hasanatun, basi atapata ujira mwema.
Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na wema atazidishiwa mara 10 zaidi. Ule wema mmoja itakuwa ni sawa sawa na mara 10 zaidi anazidishiwa. Wala aqulu alif lam mim harf. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wala sisemi kwamba alif lam mim harfu, kama hii yote ni herufi moja, lakini alifun harfun wa lamu harfun wa mim harf. Kwa hiyo hapa katika neno hili tumepatikana herufi tatu ambao ndani yake itakuwa pana ujira 30 wa kulisoma neno hili tu katika Qur'an, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atuteremshia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam imepokewa kutoka kwake kwamba amesema, mathalu alladhi yaqra'u alquran wa huwa hafidhul lah, yule ambaye anaisoma Qur'ani halakuwa ameihifadhi, ma'a safaratil kirami albarara, huyu atakuwa pamoja na malaika watukufu. Na imekuja baadhi ya maulama wanaelezea kwamba malaika watukufu hawa ni wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anawapa ujumbe kuwapelekea rusul katika hii dunia.
Nabii.
Ni malaika ambao wana cheo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi yule mwenye kufanya muadhaba katika Qur'an basi anakuwa yupo katika daraja hii, katika daraja ya hawa malaika. Na vile vile akaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa mathalu alladhi yaqra'u wa huwa yataahaduhu, na mfano yule ambaye anaisoma hii Qur'an halafu ikawa anaifanyia muadhaba, haikatishi, sio mtu anasoma siku baadaye anaacha miezi, la, anakuwa anasoma kwa mwendelezo. Hiyo ndio muahada bil Qur'an, kufanya muadhaba katika ile Qur'an kwa mwendelezo.
Naam.
Basi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa alayhi shadid, mtu yule ambaye anasoma hivi halafu ikawa hiyo Qur'an kwake yeye ni ngumu, ikawa ni ngumu kwake yeye kuisoma, au vile vile ikawa anataka kuihifadhi ikawa kwake yeye ni ngumu, falahu ajran, basi mtu wa aina hii anakuwa anapata ujira mara mbili, ana ujira mara mbili, ujira wa kusoma kwake Qur'an ikawa haikatishi, hata kwamba kwake kuna ugumu wa kuisoma ile Qur'an, lakini vile vile atapata ujira kwamba haikatishi ile Qur'an.
Ya salam. Naam, naam. Kwa hiyo Ustadh Majid, hapa manake tunawapa nasaha na wenzetu wale ambao wanakaa na kusema kwamba labda mimi sijui Qur'ani, kwa hiyo sisomi yani. Kwa maana hii hadithi inawagusa wao kwamba wao mbali na kuwa hawajui, wakisoma ndio watalipwa ujira mkubwa zaidi, au sivyo Ustadh Majid?
Naam, watapata ujira mkubwa zaidi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kaelezea katika hadithi hii, kipande cha mwanzo kaelezea tu kama wale ambao wanasoma Qur'an ambao ikawa wamehifadhi, wanaihifadhi, basi watakuwa na naam.
Wanaifahamu na wanaijua vizuri.
Hakutaja wanapata ujira mara ngapi, lakini yule ambaye anasoma hali ya kuwa kwake yeye ni ngumu, basi yule akamtajia kama atapata ujira mara mbili.
Naam.
Kwa hiyo hapa pana fadhila kubwa.
Naam.
Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa katika hadithi nyingine, kwa mfano kwa hawa watu ambao hawawezi kusoma Qur'an na inakuwa vigumu kwa wao kuisoma Qur'an, vipi sisi ambao mfano tunaijua ile Qur'an tunatakiwa tufanye kama Waislamu?
Barakallah.
Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama alquran wa 'allama, mbora wenu katika nyinyi ni yule ambaye kaifundisha Qur'ani, akaisoma, akajifundisha Qur'ani kisha naye akaifundisha.
Na kuna kisa kidogo katika hiyo pointi uliyozungumzia ambayo inazungumzia kwamba mtu ambaye anataka kusoma Qur'an lakini kuna
Naam.
Naam, kuisoma.
uzito katika kuisoma kwake, au anataka kuihifadhi lakini kuna uzito katika kuhifadhi kwake. Yani kipo kisa ambacho siku moja kuna mzee mmoja ilikuwa anasoma Qur'an, wala sio siku moja, ni kwa maana ni muadhib, kila siku anaendelea kusoma Qur'ani na anajitahidi, kuna time yake ikifika haachi ile Qur'ani.
Naam. Naam.
Sasa ikawa pembeni kuna mwanawe, kuna siku ile mwanawe akaona bora amuulize yule mzee wake, yani akamwambia, mzee wangu, mashallah, unajitahidi kila siku ya Mungu, yani unaisoma Qur'ani, unaisoma Qur'ani na ukifika muda fulani unatenga muda wako huo unasoma Qur'ani, lakini sioni kuhifadhi Qur'ani kila siku na kuona unasoma lakini huhifadhi.
Naam. Naam. Naam.
Bora hiyo Qur'ani uiache tu, yani ushughulikie mengine, kwa sababu
Haikufaidishi chochote.
haikufaidishi. Unataka kuhifadhi, unataka kuhifadhi, huwezi kuhifadhi,
Naam.
Sawa sawa.
yani hukati tamaa katika hilo. Basi yule mzee akatumia hikma, hakufanya ile njia kwamba akachukua bakora moja kwa moja, wewe mtoto kwamba unazungumza mazungumzo yalikuwa hayaingii akilini, hayana maana, wewe ni mtoto wa Kiislamu.
Naam. Hana maana.
Hapana, bali akatumia hikma, akamwambia, ilikuwa pembeni kuna mfano wa kapu hivi ambalo kashazoea yule mzee Anamtuma yule mwanawe kwenda kuchukulia makaa, kwenda kuchukulia makaa na kuleta pale nyumbani kwa ajili ya huduma moja, yani namna moja ama nyingine.
Naam. Naam. Naam.
Then kwa hiyo yule mzee akamwambia kachukue lile kapu. Yule mtoto akaenda kachukua lile kapu, na lile kapu taban ni kapu la makaa. Kwa hiyo akatoka yule mtoto akalichukua lile kapu ambalo lina masinzi masinzi weusi weusi katika ndani yake mule.
Na matobotobo pia.
Naam.
Lina matobo, lina masinzi tayari.
Naam.
Yule mzee akamwambia hilo kapu lilokuja nalo hilo lichukue, unaona pana hodhi pale, yani lipo masafa kidogo.
Naam.
Akaambia nenda kanichotee maji katika lile hodhi uniletee ndani hilo kapu. Yule mtoto kidogo akashangaa, yani kapu kwa maana halina, ni kapu taban tunajua kama kapu ni chombo kitu ambacho hakikai maji, yani anatoka maji tayari.
Kitu ambacho hakikai maji ndani yake, akitia maji yatatoka.
Kwa hiyo akalichukua lile kapu akaambia nataka nichukulie maji uniletee. Yule mtoto akafuata amri ya baba yake, akaenda akachukua maji. Lakini matokeo kwamba kila akienda kuchukua yale maji, anashota yale maji, anachukua, hafiki masafa ni hata hatua tano hafiki, yale maji yote hayamo tena.
Naam.
Shama. Sawa.
Akaona madhali nimetumwa maji, nataka nifanye japo kwa na mbio mbio, lakini yale maji nialete.
Naam.
Akila akijaribu mara 10, mara 5, mara 10, akaona hawezi. Mwisho akarudi kwa baba yake mnyonge, akaambia baba yangu, mimi naona hili limenishinda, siwezi kuchukua maji kwa sababu nina matobo, halikai maji.
Naam.
Sawa, ndio.
Naam.
Akaambia ha, njoo kitako hapa. Akaambia umeliona hili kapu kwamba yani halikai maji, lakini nadhani mwanzo uliliona kwamba kuna kitu ndani yake. Kitu gani? Akaambia toba, ndani yake alikuwa mna masinzi. Akaambia vizuri sana, vipi masinzi bado yapo? Akaangalia akasema hayapo tena masinzi. Toba ni kapu ni jeupe, ni safi,
Naam.
Ishasafika.
lishasafika. Basi yule mzee akaambia basi hivyo hivyo ndio na mimi naisoma hii Qur'ani ili huu moyo wangu mimi una masinzi, ulikuwa na masinzi. Kwa hiyo japo ikawa siwezi kuhifadhi, lakini mazali una masinzi, basi mimi kila siku itakuwa kama vile ulivyokuwa wewe unakwenda kila mara, ulikuwa kama mara 5, mara 10, 15 kwenda kuchukua maji, lakini hukuweza kuhifadhi yale maji katika lile kapu. Basi na mimi moyo wangu itakuwa ndio hivyo hivyo, siwezi kuhifadhi ile Qur'ani, lakini na uhakika unasafisha moyo wangu. Kwa
Naam.
Inasafisha moyo.
hiyo katika point aliyozungumza yani Ustaz Majid pale, basi yani ni mfano unatosha huo, ambao kwa wale mtu ambao anaona uzito kusoma Qur'an, anaona anataka kusoma Qur'an lakini hawezi kuhifadhi, anaona kuna ugumu katika kusoma Qur'ani, basi achukue kisa cha huyu cha hawa wawili, basi atapata ibra katika hilo.
Naam. Naam.
Ndio, sawa sawa.
Na vile vile Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala kaelezea, ambayo unafanana na mfano ambao kwa Ustaz Muhammad anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin.
Naam. Naam.
Na sisi tunatambua kwamba dawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tunateremsha katika Qur'ani yale ambayo itakuwa ni ponyo na rehma kwa waumini. Kwa hiyo dawa asili yake huwa inakuja kutoa maradhi. Kwa hiyo huyu mzee ambaye kazungumzia kamuelezea mwanae kisa kama hichi, kwa hiyo kamaanisha kama moyo ambao ndani yake una maradhi, una shaka, una shirki, una bughdha ya watu, basi inapokuja Qur'ani inakuwa inasafisha kama vile.
Allah.
Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kama ni shifaun wa rahmatun lilmu'minin, sio kuwa ni ponyo tu, bali ni rehma, ni rehma kwa waumini.
Ni rehema kwa waumini. Naam.
Naam.
Kweli kabisa, yani hii mifano ambayo mmeitoa jazakumullahu khairan, mifano ambayo ipo katika jamii, inaonekana kwa macho, ipo wazi kabisa.
Naam.
Utamkuta mtu, baadhi ya watu wanalalamika kwamba fahamu yao ni ndogo, au labda kuhifadhi Qur'ani.
Naam.
Kuhifadhi Qur'ani sawa ni fadhila kubwa, lakini alikuwa hawezi japo kwa uchache awe anasoma Qur'ani.
Naam.
Kabisa.
Naam.
Qur'ani kuisoma peke yake ni nuru, kama alivyosema kwamba maji yanatoka yanachuruzika, hayabaki ndani, lakini yanasafisha.
Ni nuru. Baki inasafisha.
Na Qur'ani pia vile vile unaisoma haibaki katika moyo, lakini inatoharisha
Naam.
Inasafisha moyo.
moyo.
Inatoharisha.
Iweje leo kuna wazee, unakuta wazee hawajiwezi, haoni vizuri, anahangaika hivyo hivyo, anapitisha na ujiti na katika msahafu angalau apate kuona.
Naam. Naam.
Naam, ndio.
Vipi sisi ambao tuna macho, tuna nuru, wala hatuhitaji hata miwani, tuwe tunashindwa kukaa tukasoma Qur'ani, tukafungua msahafu, tukapata nuru, tukatia nuru macho yetu, tukatia nuru moyo wetu,
Tuna macho. Naam. Naam.
Naam, sawa.
badala ya kukaa tukafanya jambo hili. Vipi leo watu wanaacha na kukimbilia mambo mengine, kuharibu mwangaza wao kwa kupitia masimu na mambo mengine ambayo hayana maana?
Yasiyofaa. Kwa hiyo katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan Inavyotakiwa zaidi tujitahidi katika kuifanyia himma hii Qur'an, na vile vile tuendelee kuihifadhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wapenzi watazamaji, kwa sababu Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala kaika ahadi kwamba ataihifadhi, na kuihifadhi kwake ni kutumia vifua vya waumini.
Mimi naona naam.
Kwa hiyo sisi tupate sharafu kubwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalia wewe hata kama umehifadhi juz'ain katika Qur'an, lakini wewe ni miongoni mwa watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kama atahifadhi Qur'an, wewe ni katika sehemu ya wale ambao wamehifadhi Qur'an, haipotei kwa kutumia njia ya waja wake, na wewe unaingia katika wale watu ambao wamejitahidi kuihifadhi shay'an min al-Qur'an. Basi hii itakuwa ina fadhila kubwa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha ukumbusho na sisi tutauhifadhi. Anauhifadhi kwa kutumia vifua vya waumini. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye mubadara na zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusijisahau, tuzidishe, na vile vile sio kusoma tu, bali tufahamu maana ya Qur'ani ambayo ndani yake anasema kuna rasail, kuna makatazo, tunazingatia, wala tusio ni kwenye kuihama Qur'ani, kwa sababu kwenye kuihama Qur'ani kuna waidi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameashiria katika Qur'ani yake, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomlalamikia Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam analalamika kwamba huu umma wake wameifanya hii Qur'ani kitu chenye kuhamwa. Wakati huu Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo amesema kama kawateremshia ni nuru iwatoe katika kiza iwapeleke katika mwangaza, alafu wao wameifanya kitu chenye kuhama. Basi tunapoihama Qur'an lazima matatizo yatakuwa ni mengi kama tunavyofahamu. Naam.
Na tabani, yani pamoja na mazungumzo mingi tulizungumza, alhamdulillah, na faida nyingi ambazo tumezungumza na wapenzi wasikilizaji wamezisikia, lakini pia tunaona kwamba yani ikiwa mtu yupo tayari, moyo wake upo tayari yani kwa ajili ya hii Qur'ani, basi inamtosha kwake kuambiwa kwamba hii Qur'ani peke yake ni ibada.
Naam.
Hii Qur'ani, kuisoma Qur'ani peke yake ni ibada, ni ibada. Naambiwa ni yani almutaabadu bitilawati, ukisoma unapata thawabu.
Naam. Naam.
Na yani katika swala tunasoma, katika mtu akisoma peke yake, akikaa peke yake anasoma, zipo hadithi nyingi ambazo zinatushajihisha katika jambo hili kwamba ukisoma yani herufi moja, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa ujira wa thawabu 10.
Naam. Naam.
Ukisoma herufi mbili ujira wa thawabu 20. Ukisoma herufi 30, ukisoma herufi 3 ujira thawabu 30.
Naam.
Kwa hiyo ni na mfano hivi, na tukiangalia Qur'ani ni pana na ni kubwa na ina aya nyingi.
Naam.
Kwa hiyo hii peke yake mtu ikiwa yupo tayari kwa kuisoma hii Qur'ani, basi inamtosha kwa kwamba inampandisha daraja na inamuongezea katika ujira wake. Sheikh Nuzlan, yani ipo, nadhani ipo hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza katika jambo hili, au anaizungumzia kwamba kuisoma Qur'ani kwa ile herufi moja, basi una ujira
Naam.
Maradufu.
wa
Naam, akid kama alivyoelezea Ustadh Majid, man qaraa harfan min kitabillahi falahu bihi hasana
naam. Naam.
Naam.
Naam, sawa.
wal hasanatu bi'ashri amthaliha. Pia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametuambia iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawm alqiyamati shafi'an li ashabihi.
Sallallahu alaihi wasallam liashabihi. وهذا طبعا كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم القرآن يأتي شفيعا لأصحابه. Lakini maulama wengi wanaelezea, wanasema sio kuwa nayo tu Qur'ani katika majumba yetu au katika vifua vyetu, lazima tunaifanyia kazi ile Qur'ani, basi hapo itakuwa ni shafi'an li ahlihi yawm al-qiyamah.
Akid. Naam, sahih.
Naam.
Mtu atizame Qur'ani itakuja kuwaombea watu wake.
Naam.
Itakuja kuwaombea watu wake. Watu wa Qur'ani nani? Ni ambao wameshikamana kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamefanya Qur'ani katika rutini yao ya kila siku. Kuisoma, kuifanyia kazi, kuizingatia, kufahamu maana yake.
Naam.
Kila nyanja wameifanyia kazi Qur'ani. Kila mmoja apige mahesabu katika nafsi yake. Je, kweli mimi Qur'ani kwa hivi nilivyokaa nayo katika maisha yangu, je kweli itakuja kuniombea mimi?
Naam. Siku ya Kiyama.
Tayari ijalie kwamba Qur'ani tuchukulie kama ni kama binadamu, ni mtu.
Naam. Naam.
Tayari kwa vile ulivyokaa naye katika maisha yako, je kweli wewe utastahiki kupata uombezi wake?
Je, anastahiki? Naam.
Atakuja kukuombea? Hili ni mtu ajiulize, ni wakfa, asimame mtu na nafsi yake, aihesabu nafsi yake, mahusiano yake na Qur'ani yamefikia wapi?
Ndio.
Naam.
Au si kweli Ustadh
Naam, naam, ndio hivyo.
Kabisa kabisa, naam,
Muhammad?
Naam.
naam kabisa. Yani kwamba mtu anatakiwa ni kukithirisha kusoma Qur'ani, na taban yani ikiwa ni Ramadhani, ikiwa ni nje ya Ramadhani, mtu anatakiwa kukithirisha kusoma Qur'ani. Na taban tujue sisi tustashari, tuhisi kwamba hii Qur'ani ni yetu sisi Waislamu.
Yani haikuletwa kwamba kwa kaumu, yani waliokuwa sio Islam, hapana, ni yetu sisi. Risala kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyomshushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia njia ya Jibril alayhi salam, ili itulete, yani ni mwongozo kwetu sisi, kwa sababu binadamu taban anakuwa yani kama hana mwongozo hawezi kujiongoza mwenyewe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani lazima iwe ana mwongozo na anapata, na ikiwa kama hana mwongozo unakuja kuona yani nidhamu yake inakuwa ghair maaqul, yani
Anapotea.
Sawa sawa.
haingia akilini kwa sababu hana mwongozo. Sasa sisi alhamdulillah tushukuru, ni neema iliyokuwa kubwa sisi kupata hii mwongozo wa Qur'an kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na
Ana Mungu.
Subhanahu wa ta'ala.
tufanye ni kama ni risala iliyokuja kutoka kwa Allah iliyotufikia sisi, hata kama imekuja kwa lugha ya Kiarabu, ndiyo kama imekuja kwa lugha ya Kiarabu, na lugha zipo duniani zipo nyingi, lakini alhamdulillah kuna yani mtu anatakiwa japo kusoma tafsiri yake, na hivi ndio inavyotakiwa mtu asome japo tafsiri ya ile Qur'ani, ajue kimezungumza nini katika Qur'ani.
Yani imezungumzwa nini?
Naam, naam.
Kwa sababu mtu kwa mfano anapoletewa kitu kama hivyo ulivyozungumza Ustaz Muhammad, risala ambayo inatoka kwa Malik, mfalme wa nchi za nje, ambaye katika dola kubwa zenye kuheshimiwa, alafu ikawa hakuifahamu ile risala inaelezea nini ndani yake, hakuifahamu, lakini kaambiwa kama risala hii umeletewa wewe, hata kama hajui ile lugha, basi lazima atafuta mtu ambaye anajua ile lugha amfahamishe nini kilichoelezewa humu ndani na kipi kinatakiwa yeye akifanye.
Kabisa kabisa.
Naam.
Basi na hivyo hivyo sisi tunatakiwa tu tutaamali na Qur'an, tufahamu nini kinachosemwa ndani na tufanyie kazi, sio kufahamu tu kilichosemwa, tufanyie kazi.
Naam. Naam. Jazakallahu khaira. Mpenzi mtazamaji, tuende katika mapumziko mafupi. Usikose kuendelea nasi katika sehemu ya pili ya kipindi chetu. Naam, mpenzi mtazamaji, tunaendelea katika sehemu ya pili ya kipindi chetu hichi kuhusu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpenzi mtazamaji, anatuambia thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha kitabu hichi cha Qur'an wale ambao tumewachagua katika waja wetu. Kwa hivyo yule ambaye atakayejaliwa kuwa ni mwenye kitabu hichi, atakayejaliwa kusoma kitabu hichi na akashikamana nacho, basi huyu ajue kwamba akachaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kachaguliwa na Allah. Na huu manake ni uchaguo khas, ni chaguo maalumu hili. Ili mtu aingie katika chaguo hili lazima yeye mwenyewe kwanza aoneshe nia, aoneshe juhudi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo atakapompa tawfiki. Kwa hiyo lazima tuoneshe juhudi, tuoneshe haraka ili tupate baraka, tupate tawfiki.
Baraka.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tujitahidi tuingie katika chaguo hili.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema istafaina, akatumia neno hili, na hili linamaanisha kwamba ni uchaguo maalum.
Vile vile Ustaz Nuzla, tunaona kama kitabu hichi ni kitabu ambacho kitukufu sana, kama hadithi ambazo zilizokuja na vile vile ayat ambazo zinazungumzia katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala jinsi alivyoisifu Qur'an.
Naam.
Kwa hiyo kuna mulahadhati muhimu ambazo huwa zinafanyika katika watu wengi kwenye kuidharau Qur'an. Jambo hili lina athari mbaya sana katika kuifahamu Qur'an au katika kuleta taathira kwa yule mtu mwenyewe Qur'an. Kwanza, miongoni mwa adabu ambazo za kusoma Qur'an, mpenzi mtazamaji, tunatakiwa tusome Qur'an hali ya kuwa tuko katika usafi uliokamilika. Na hivi ndio katika kuheshimu Qur'an katika hali ya ukamilifu. Yaani usome Qur'an kwa mfano uanze upige mswaki, usome Qur'an hali ya kuwa hujapiga mswaki.
Naam.
Mtu akizungumza na mtu ambaye anamheshimu anaona aibu kuzungumza bila kupiga mswaki.
Sawa sawa. Akid.
Vile vile mavazi unatakiwa yawe masafi tunaposoma Qur'an. Sehemu ambayo tunakaa ambayo tunaisoma hii Qur'an inatakiwa vile vile iwe ni safi. Hivi ni katika kuheshimu Qur'an, na hapo tutapata baraka yake, itakuwa inaleta taathira katika maisha yetu. Bila ya hivyo itakuwa hatupati taathira. Naam.
Naam, so Muhammad, vipi katika jambo hili kuna adabu gani nyingine ambazo unaweza kutuongeza katika swala hili?
Yani mimi Sheikh Nuzlan, kwanza hapo nyuma kidogo umezungumzia hii aya ambayo inasema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina.
Naam.
Yani hii aya tukizingatia katika kwa ule mzingatio wenyewe, basi tunaona kwamba thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina, kisha tukawarithisha kitabu chetu wale ambao tumewachagua.
Safaina min ibadi. Naam.
Yani hii iangalie hii ibara Sheikh Nuzlan kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kakuchagua uwe katika watu wa kitabu chake, watu wa Qur'ani.
Watu
Yani hii Sheikh Nuzlan tukikaa tukifikiria uchaguo wa Allah, kwa maana ni sasa sana kusema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kakuchagua wewe katika waja wake wema.
Tayari hata mifano, yani tukiangalia mifano katika waqiia, mtu yani au yani mtu alikuwa na mansib, ni binadamu mwenzako, lakini akakwambia kwamba tumekuchagua wewe, lakini yeye mtu ana mansib yani
Naam.
Aiyo, ana cheo, ana cheo.
akakwambia sisi tumekuchagua uwe pamoja na sisi, au tumekuchagua uwe ni katika watu ambao tumewatenga, ni watu ambao umeyazini. Kwa hiyo tukiangalia hii ibara peke yake ni ibara iliyokuwa ni nzito.
Naam.
Na pamoja na hivyo tuangalie hii Qur'ani tu peke yake.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiteremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyosema kwamba kaiteremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa kupitia Jibril.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Tunajua kama malaika Jibril ni katika malaika, na malaika wapo wengi sana, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kamchagua yani Jibril kuibeba hii Qur'ani kumfikishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Jibril ni katika watukufu, malaika watukufu, bora wa malaika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qur'ani imepita kwa nani? Kwa Jibril ambaye ni mbora wa malaika, lakini ikateremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
ambaye ni rahmatan lil alamin, ni mbora, ni mbora ni wa
Rahmatullah.
Watu wote.
viumbe vyote tayari.
Naam.
Kwa hiyo tumeona kwamba hapa yani Allah Subhanahu wa Ta'ala kamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mbora wa viumbe ndio ibebe hii Qur'an.
Naam.
Lakini pia tukiangalia kwamba hii Qur'an imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani,
Ramadhani
Ramadhan.
na mwezi wa Ramadhani katika miezi yote 12 ambayo tunaijua katika miezi ya Hijri, basi ni mwezi mtukufu, yani mwezi wa Ramadhani ndio mwezi mtukufu
mtukufu.
Naam.
tayari, ambao ndani yake kuna barakati, ambao ndani yake kuna ujira dhifa, yani
Naam.
Adhaaf mudhaafa.
adhaafa mudhaafa. Kwa hiyo Qur'ani ikateremshwa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Lakini pia tunaambiwa kama imeteremshwa katika kumi la mwisho, na kumi la mwisho katika makumi ya matatu taban ndio kumi lilokuwa bora zaidi tayari.
Naam.
Na pia katika hilo kumi la mwisho kuna kumi ambalo ni yani kuna siku usiku ambao ni usiku wenye cheo ndio iliyoteremshwa hii Qur'an.
Au usiku wa Lailatul Qadr. Naam.
Ikawa huu usiku ndio usiku wenye cheo katika masiku yote yaliyopo katika mwaka.
Naam.
Naam.
Sasa wewe ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu unayetusikiliza, mpenzi msikilizaji, na sote kwa ujumla tuangalie kwamba ubora wote huu uliopitia katika silsila hii, unaonaje hii Qur'an Sheikh Nuzlan mtu akaiweka katika moyo wake?
Naam. Naam. Na faida inapatikana vile vile kama alivyozungumzia Ustaz Muhammad,
Naam, tafadhali
Naam.
tukiwa tumeitilia ihtimamu hii Qur'an, hapo tutapata huria. Sasa hivi tunalalamika kama sisi Waislamu tumetawaliwa na wasiokuwa Waislamu, tumekuwa madhaifu.
Madhaifu.
Lakini Qur'ani pahali popote ambayo itaingia popote, tunawaambia hata dola ambazo wao wanaogopea kutawaliwa. Sasa hivi tukiangalia dola nyingi za Kiislamu zimeacha Qur'an. Tukiangalia watu wa Gaza jinsi walivyokuwa na nguvu mpaka watoto wadogo, tukisoma sira zao tunaambiwa kwamba Qur'an ndio ambayo imewafikisha pale, wakawa na yakini na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Imewanyanyaa.
Kwa hiyo na umma wote wa Kiislamu na nyumba yoyote ya Kiislamu ambayo inataka uongofu, wanalalamika akhlaki zimeharibika, maadili yameharibika, basi kama watashikamana na Qur'an wakaifanyia kazi, basi hata mwaka hautimii, itasuluhisha kila kitu Qur'an. Na dola nzima yoyote ya Kiislamu ambao wanataka uhuru, wanataka Uislamu uwe na nguvu, basi warudi katika Qur'an, tuwaitilie ihtimamu, wasomeshe watoto, waifahamu maana yake na vile vile waifanyie kazi, basi thamara zake kwa muda mchache tu basi zinaanza kujitokeza.
Naam.
Huo ndio ubora na muujiza wa Qur'an unavyoonyesha.
Naam.
Sheikh Nuzlan. Yani kwa kumalizia, sisi hatuihisi hivyo, yani taban, yani baadhi katika jamii yetu Waislamu yani hawahisi huu uzito wa Qur'an.
Naam.
Lakini mimi Sheikh Nuzlan nikwambie kwamba kuna mmoja yani ambaye wanaishi katika nchi zilizokuwa ni za ajanib, yani nchi za kizungu, anasema alikuja kumuona yeye kwa jicho lake, alikuja kumuona
Sio Muislamu.
Naam.
mzungu, sio Muislamu, yani sio Muislamu kabisa.
Naam.
Kakaa kuna sehemu yani kumewashwa Qur'an, kwa sababu taban wapo Waislamu yani katika nchi zilizokuwa za kizungu.
Naam.
Basi kawasha Qur'an anasikiliza, basi akapita mzungu akaisikia ile Qur'an.
Naam.
Basi alipokuwa anasikiliza ile Qur'ani, akaacha safari yake, akatulia,
Naam.
Anasikiliza Qur'ani.
akakaa chini, ikawa anasikiliza Qur'an.
So,
Hajui, yani haelewi haelewi maana yake, hajui kitu gani hichi,
Kitu gani kinachozungumza?
naam.
lakini ile Qur'ani basi ile ladha yake na ile hewa, hata kama huifahamu basi unaona Sheikh Nuzlan, yote mifano yote inatuonyesha kwamba Qur'ani sio kama ni kitu cha kawaida
Hata kama huifahamu maana yake, ladha yake ni
Kitu
ambacho tunakidhania sisi kawaida, bali ni kitu kilichokuwa yani ni kizito yani.
naam.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, huu ndo utukufu wa Qur'ani kama tulivyosikia hapa. Mpenzi mtazamaji, hapa Tuishie mwisho wa kipindi hichi cha kwanza. Usikose kufuatilia kipindi cha pili ambacho ni mwendelezo wa mada hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.